Viongozi wa kanisa kaunti ya Bungoma wamekusanyika pamoja kurushia vijembe na kukashifu vikali tendo la mhubiri wa uongo Paul Mackenzie kwa mauaji ya watu 98 kufikia hapo jana. Aidha, wametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuchukulia hatua makanisa yote ambayo hayajaidhinishwa kuendeleza shughuli za kidini. Kwa sasa tunaarifiwa kwamba mhubiri Ezekiel Odero pia naye anachunguzwa na maafisa wa DCI. Tupate taarifa hiyo.
We have learned with shock and dismay the satanic and devilish acts of one Paul Mackenzie from Malindi. We strongly condemn the acts done by this man and the pain he has done to many families. We call upon the government to take the necessary stern action as per the law against this satanic cultic man that has caused many lives of many families. We ask the authorities to take action against all cultic perpetrators that have caused the deaths in Malindi and other parts of this nation.
Should not be an opportunity for the government to suppress the church, maana jambo hili linaweza kucause ile tension ndani ya kanisa kwa sababu ya mambo ambayo inaweza kushughulikiwa na wabunge ambao wengi wao sio watu wa imani katika kanisa. Tunataka tuweze kuihimiza serikali ya kwamba ikiweka mikakati ya kufanya regulation ya kanisa iweze kushirikiana na umbrella bodies ambazo zimetajwa kama vile NCCK, kama vile Conference of Catholic Bishops vile wamesema na mengine.